Ninakukaribisha katika kipindi hiki kizuri katika TV ya Oflam. Umekuwa pamoja nasi, umekuwa ukitufuatilia. Mungu azidi kukubariki sana. Mungu azidi kukuendelea kukutia nguvu na kuendelea kutazama chaneli hii na mafundisho ambayo yanatolewa katika chaneli hii. Na katika siku hii ya leo tena, mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ninakukaribisha katika kipindi hiki kizuri ambacho tunaenda kutafakari neno la Mungu, neno lenye matumaini, neno lenye nguvu. Neno hili pale lilipokuwa likiitwa liliokoa. Neno hili pale lilipokuwa likiitwa lilileta tumaini kwa watu. Neno hili lilipokuwa likiitwa watu walishangaa na watu wakastaajabu, watu wakatamani kulisikia hili neno. Ndilo neno ambalo katika masaa na katika wakati huu unaenda kulisikia katika kipindi hiki na katika chaneli hii ya Oflam TV. Kabla tujaendelea na kipindi hiki na somo letu katika masaa haya, ninakualika mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu tukaweze kupata kuomba ili tualike uwepo wa Mungu katika kipindi hiki. Tuombe. Baba mpendwa, tunakushukuru sana katika fursa na nafasi hii tena. Umeendelea kutubariki, umeendelea kutupigania, umetuleta tena kwa ajili ya kutafakari na kuyasikia maneno yako ambayo natamani kila msikilizaji na mtazamaji ayasikie na akaponywa katika maisha yake, na maisha yake yakafai kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Tunakualika Mungu wetu uwe pamoja nasi, ni katika jina lako Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, somo letu linasema ya kwamba kuna vita lakini ushindi ni hakika. Kuna vita lakini ushindi ni hakika. Na unaweza ukatafakari na ukafikiria kwa namna mbalimbali ni vita ya aina gani ambayo inazungumzia katika kipindi hiki. Tuna vita ambavyo tumeona ya kwamba taifa moja linaondoka kupigana na taifa jingine. Lakini Biblia iko wazi, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu. Inasema ya kwamba vita vyetu si vita vya kimwili, bali vita vyetu ni vya kiroho, kati ya wema na uovu. Ndiyo vita yetu ambayo tunayo katika ulimwengu huu. Si vita ya kumwaga damu kama vile ambavyo tunashuhudia mataifa mbalimbali yanaondoka kwa ajili ya kwenda kupigana na taifa fulani. Watu wanaangamia, watu wanauana. Lakini somo letu katika, kumbuka mtazamaji, somo letu linasema ya kwamba kuna vita lakini ushindi ni hakika. Labda tukasome katika kitabu cha Ufunuo, kile kitabu cha Ufunuo, kile kitabu cha Ufunuo 12 na ule mstari wa 7 na wa 8. Tuangalie ni kipi ambacho kina Biblia inatuambia katika masaa haya. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ufunuo 12 na ule mstari wa 7, Biblia inaanza kwa kusema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika wake wakapigana na lile joka. Lile joka nalo likapigana nao pamoja na malaika wake. Mstari wa 8 inasema, lakini hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Lile joka kuu likatupwa, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika wake wakatupwa pamoja naye. Najua msikilizaji na mtazamaji wangu, unaposoma Biblia Ufunuo 12 mstari wa 7 na mstari wa 8 hadi wa 9, unaona ya kwamba Biblia inaanza kutupatia habari za huko mbinguni. Inatuambia kwamba kulikuwa na vita mbinguni pamoja na joka na Mikaeli. Lakini unaweza ukafikiria maswali mengi mtazamaji wangu ya kwamba mbinguni tunajifunza ni mahali patakatifu, mahali ambapo ni perfect, mahali ambapo hakuna uovu, lakini unaambiwa kwamba vita ilianzia mbinguni. Na vita hii ilikuwa kati ya Mikaeli. Unaposikia katika habari za neno Mikaeli, ni neno la Kiebrania na linamaanisha ya kwamba ambaye ni jemedari mkuu, ambaye ni mkuu, kiongozi. Na pia Mikaeli ni neno ambalo ni la Kiebrania lenye maana ya kwamba huyu ambaye Eli ni Mungu, afu Mika ni kiongozi ambaye ni mtu mkubwa katika maeneo yale au katika ulimwengu ule. Lakini Biblia inasema ya kwamba kulikuwepo na vita mbinguni kati ya Mikaeli na joka. Joka ni shetani. Unaposikia neno joka, Biblia inamzungumzia shetani. Lakini mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, nataka nikuambie ya kwamba hii vita vilipiganwa mbinguni, lakini huyu shetani hakushindwa. Alishindwa kule mbinguni, na aliposhindwa akatupwa katika ulimwengu huu, na alipotupwa katika ulimwengu huu alitupwa pamoja na malaika zake. Malaika zake ambao wamekuwa akimsaidia katika kazi zake, amekuwa akiwafanya ili wanadamu waende kwa ajili ya kuwatumikisha katika shida mbalimbali wakati mwingine.
Wakati mwingine mapepo haya tumeona yanawatesa watu, lakini kuna habari njema ambayo nataka nikwambie mtazamaji na msikilizaji wangu. Kuna Mikaeli ambaye alishinda mbinguni, na katika masaa haya ninamtangaza huyu Mikaeli ambaye alishinda mbinguni, ambaye anatamani hata leo katika maisha yako akushindie. Mikaeli alishinda. Unajua mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, tuna vita ya aina mbalimbali katika maisha yetu. Wakati mwingine magonjwa imekuwa vita katika maisha yetu. Watu magonjwa yamewatesa, watu magonjwa haya yamekuwa ni changamoto katika maisha yao. Lakini habari njema ni kuambia kwamba pale ambapo huyu Mikaeli unapomuita katika maisha yako, pale ambapo huyu Mikaeli unapomkabidhi maisha yako, Mikaeli yupo kwa ajili ya kukushindia. Hata katika habari za Biblia, habari njema ya ufalme wa Mungu tunapoisoma katika vitabu vile vya Injili, tunaona ya kwamba huyu Mikaeli pale walipokuwa wakienda wagonjwa wenye shida mbalimbali aliwasikiliza. Wale walipokuwa wakienda wenye mapepo, mapepo yalitoka. Wale ambao walikuwa wamekata tamaa, ambao matumaini hayakuwepo, lakini matumaini yalirejeshwa katika maisha yao. Hata Lazaro tunajifunza habari zake ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye alimpenda Yesu kwa namna ya kipekee. Alikuwa amemkaribisha katika familia ile. Pale Lazaro amefariki, dada zake wanakimbia wanamwambia Yesu ya kwamba rafiki yako mpendwa umpendaye amefariki. Lakini Yesu aliposikia akasema ya kwamba huo ugonjwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Inapita siku 4, Yesu anaenda. Anapofika kwa Mariamu na Martha anawauliza ya kwamba kaburi mmemweka wapi Lazaro? Wanapompeleka kaburini, Yesu anafika. Anapofika anatazama watu wakiwa wamejaa huzuni, watu wamejaa na machozi wakilia kwa ajili ya Lazaro. Lakini Yesu anapofika anasema ya kwamba Lazaro, toka kaburini, kwa sababu alikuwa ni Mikaeli mwenye nguvu. Nataka nikwambie huyu Mikaeli hapingwi na kitu chochote katika maisha haya. Hata habari njema hii inapohubiriwa, tunapokuambia mpokee huyu Mikaeli, kuna tumaini linakuja. Hata wakati utakapofika, Yesu anakuja kwa ajili ya kutuchukua kwenda mbinguni. Yesu atakuita, atakuita katika changamoto hiyo. Yesu atakuita kutoka kaburini, atakwambia fulani njoo, maana wewe ni mwanangu mpendwa, maana ulinikabidhi maisha yako, naye atakushindia. Mpendwa mtazamaji, kuna vita aina mbalimbali. Watu wengi tumekuwa tukihangaika, watu wengi tumekuwa tunavutwa na mivuto ya kidunia, watu wengi, vijana wengi nimekuwa ninapowatazama moyo wangu unajawa na huruma, ninatamani sana wamfahamu huyu Mikaeli. Wapo watu ambao wamechanganywa na mambo ya kidunia, mapenzi yamekuwa yakiwachanganya, watu wengi wamekuwa wakihangaika, watu wengi wanateswa, hawajajua ya kwamba hii ni vita ya namna yake, lakini yupo ambaye atamshindia katika maisha yake, ambaye ni Mikaeli mkuu, ambaye ninamtangaza katika channel hii ya Oflam TV na imeendelea kumtangaza, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye anatamani maisha yako, ambaye anatamani umkabidhi maisha yako. Hata katika masaa haya ninapokuambia mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, ninamtangaza huyu huyu Mikaeli ambaye aliwashindia wana wa Israeli, aliwatoa katika nchi ya utumwa na akawapeleka katika nchi ya ahadi ambayo aliwaahidi ni nchi ya maziwa na asali, akawapeleka kule kwa sababu walikuwa wamepata mateso. Yesu alisema ya kwamba aliposikia, anamwambia Musa ya kwamba nimesikia mateso ya wana wangu katika nchi ya Misri, sasa ninakutuma uende ukawaokoe. Nami Yesu amenituma kwa ajili yako, ameniita kwa ajili ya kukwambia habari njema ya ufalme wako. Hata channel hii imeletwa kwa ajili ya kuisikia sauti ya Yesu inapokuwa inakuita, inapokuwa inakwambia kwamba mwanangu, vita ambayo unapitia katika maisha yako hutaiweza, endapo utanikabidhi maisha yako mimi nitakushindia. Mpendwa mtazamaji, vita vipo aina nyingi. Ninaendelea kukwambia vita vipo vya aina nyingi katika maisha yako. Wakati mwingine unahangaika na kutafuta kazi, hiyo nayo ni vita ya namna yake. Lakini unapokuja kwa huyu Yesu, unapokuja kwa huyu Mikaeli mkuu ambaye yeye alishinda mbinguni, hafungwi na mazingira, hafungwi na shida yoyote, atakusikia. Katika kitabu cha Danieli, kile kitabu cha Danieli 12 na ule mstari wa kwanza, ninapokuwa ninasoma Biblia hii ninajawa tumaini, ninajawa na amani, maana huyu Mikaeli ametangaza ushindi katika maisha yangu. Na pia ninapokuambia katika habari hii, ninakwambia pia mpendwa, kwako pia unapomkabidhi Yesu maisha yako, huyu ambaye ni Mikaeli atatangaza ushindi kwako. Katika kitabu hiki cha Danieli 12 na mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, Na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wako hautakuwepo tangu lilipoanza kuwapo taifa, hata wakati huo huo na wakati huo watu wako wataokolewa. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu. Katika Danieli 12 na mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba wakati huo Mikaeli atasimama kwa watu wake. Watu wake hao ni wapi ambao unapokuwa ukitafakari unaweza ukafikiria ni watu wapi ambao Biblia inasema watu ambao wamemkabidhi maisha yake, maisha yao wamemkabidhi huyu Mikaeli na wakasema Yesu tawala maisha yetu, ambao wameamua kuepukana na uovu katika ulimwengu huu, wamechagua kumpatia Mikaeli awashindie katika vita hii ambayo ni vita kali, vita ambayo kwa nguvu zetu hatutaweza, lakini tunahitaji Mikaeli ambaye ni jemedari mkuu atushindie katika maisha yetu. Kwa nini siwe kwako na mimi kumkabidhi huyu Mikaeli maisha yetu ili atushindie, ashinde kwa ajili ya maisha yako, akushindie dhidi ya tamaa mbaya za kidunia ambazo zimekuwa zikikutesa katika maisha yako. Unajua wakati mwingine tumekuwa na mivuto mingi, shetani ameendelea kubuni mbinu nyingi ambazo zinatukamata na kutufanya tushindwe kumtafakari na kumwangalia huyu Mikaeli na kuangalia ya kwamba hatutaweza. Lakini solution pekee katika masaa haya, na nataka nikwambie mpendwa, ya kwamba Mikaeli ndio jemedari mkuu. Mikaeli atakushindia katika maisha yako. Unajua wakati mwingine tunapokuwa tukiangalia katika kile kitabu cha maandiko ya awali, maneno ya Mungu yanasema ya kwamba kadiri miaka inavyozidi kuendelea, akili za mwanadamu zimekuwa zikiendelea kuwa na ufinyu mkubwa na nguvu ya kumshinda shetani imeendelea kuwa ndogo. Lakini huyu shetani kadiri miaka inavyozidi kuendelea amekuwa na akili na amekuwa na ubunifu ambao amekuwa akiuleta kwa watu na kuwafanya watazame ya kwamba hawataweza katika maisha yao. Lakini kuna huyu ambaye ni master, ambaye ni mkuu, ambaye ni jemedari, ambaye ni mfalme wa falme, ambaye ninamtangaza katika chaneli hii, ambaye ni Mikaeli mkuu, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye anayatamani maisha yako akushindie. Kwa nini usimpatie Yesu, usimpatie huyu Mikaeli maisha yako katika kipindi hiki na katika masaa haya? Mpatie huyu Mikaeli maisha yako. Mikaeli ambaye atasimama upande wako katika shida, katika changamoto, yeye hatakuacha. Tunaona hata katika Biblia habari, mifano halisi. Yusufu pale anauzwa anauzwa kwa wale watu, anapelekwa katika nchi ya Misri, anapoenda kuuzwa kule, lakini Biblia unaposema ya kwamba alipofika kule Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Kwa nini Mungu asiwe pamoja na wewe? Huyu Mungu atakuokoa, huyu Mungu atakulinda. Ninakushukuru sana mpendwa mtazamaji wa msikilizaji wangu, endelea kutufuatilia, endelea kualika ndugu na jamaa na marafiki kuendelea kutufuatilia katika channel hii. Natumaini ya kwamba utabarikiwa. Mungu akubariki, endelea kuwa pamoja nasi. Na ikiwa ni ombi lako na shauku yako kumpokea Yesu kwa mwokozi wa maisha yako, amua sasa. Tafuta kanisa la Waadventista wa Sabato popote pale wataenda, jieleze ya kwamba nimempokea Yesu, nahitaji kubatizwa, utabatizwa na utampokea huyu Mikaeli